For the public consumption. Gentleman is here.
Akiwa na umri wa miaka 65 kwa sasa, mwimbaji mkongwe wa muziki wa pop Madonna ana hila kujivunia, hasa kwa rekodi ambayo ameiweka wikendi iliyopita siku ya Jumamosi huko Brazil. Msanii huyu alikutana na mashabiki milioni 1.6 ambao walihudhuria kwenye tamasha lake la bure huko Brazil katika jiji liitwalo Rio de Janeiro katika venue ya Copacabana Beach. Hili lilikuwa ni tamasha lake la mwisho kupitia tour yake ya Celebration Tour ambayo alianza mwishoni mwa mwezi Oktoba kwa mwaka 2023. So Brazil de Janeiro ndio ilikuwa eneo la mwisho kwa tour hii ambayo aliamua kuifunga kwa kufanya tamasha la bure na kuwa na mwitikio huo mkubwa sana, lakini pia kuweka rekodi kwenye maisha yake kimuziki kwa mara ya pili, ikiwa pia ni kwa mara ya kwanza kujaza umati huu mkubwa wa watu milioni 1.6 ambao walimba naye line to line kwenye hits zote ambazo amezitengeneza kwenye career yake ya kimuziki. Na ilikuwa ni tamasha la watu wengi zaidi kwa kulipiku tamasha lake la mwaka 1987 ambalo alifanya Paris, Ufaransa, na kukutana ama kujaza idadi ya watu 130,000. Si hivyo tu, Jumamosi hiyo ukiachana kuwa amekutana idadi hiyo kubwa ya umati wa mashabiki zake akiwa na umri wa miaka 65, Madonna amesherehekea miaka 40 kwenye maisha yake ya kimuziki. So mwimbaji huyo alianza kujihusisha na muziki kwa na umri wa miaka 25 tu. So hiki unachokiona kupitia picha pamoja na video hizi ni nyome la watu ambao walijitokeza kwenye tamasha hili katika bichi za Copacabana huko Brazil kumshuhudia Madonna akifanya makubwa yake on stage. Tour hii ya kimuziki ya msanii Madonna ilipaswa kuanza mapema mwaka 2023, lakini haikuwezekana, na hii ni kutokana na matatizo ya kiafya ambayo yalimzonga na hata kutishia uhai wake na tamasha hilo kuchelewa mpaka mwishoni mwa mwezi Oktoba. Lakini tazama mafanikio yake. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get with us. We